Kumbuka enzi hizo, Homa ya Jiji.
Hilo jina la Homa ya Jiji ambao amepewa na Charles Hillary liliua hadi jina lake la ukoo. Unajua jina lake la ukoo akaitwa Makumbi Juma Bongabonga. Hilo Bongabonga pia bado watu walikuwa wanajua jina la utani.
Kumbe ndio la ukoo.
Yaani kama mimi sinaitwa Mpoma Idd Mpoma, lakini nani kule la ni pesa mbili. Kwa hiyo yeye alikuwa Bongabonga. Kwa hiyo Homa ya Jiji ndio lilikuwa jina.
Kumbe wewe pesa mbili la ukoo.
La ukoo.
Nilikuwa najua Malibu anakutania.
Kwa hiyo kuna namna wachezaji zamani walikuwa wanapewa majina ambayo nickname ambayo inakuintroduce na inakupa nguvu sana. Unajua haya mambo ya kuiga majina ya nje haya, kwa mchezaji unamlinganisha unamuita sijui, kwa mfano unakuta mchezaji hapa anaitwa Sio Ramadhani Singano Messi, inakuwa kidogo inakupotezea ile yani, lakini of course
Mula, sijui Messi kama ulivyosema, Ronaldo nini.
Lakini kitu ambacho ameongea hapa pamoja na Ramadhan Tua na mwenyewe Makumbi, kitu nimekikumbuka na mimi katika historia yao ni ile mechi ambayo Yanga waliwafunga Simba 3-1. Yanga ilikuwa inaitwa Ukuta wa Berlin. Ilikuwa na wachezaji ambao walikuwa hatari sana. Ilikuwa na ukuta ulikuwa na kina Ahmed Amasha, ilikuwa kina Yusuf Bana, ilikuwa kina Alan Shomari, ilikuwa na kina mtu anaitwa Hassan Isiaka, Isiaka Hassan Chuku. Ilikuwa na mtu anaitwa Asmani Juma Jogoo. Asmani Juma Chama Jogoo huyo. Naye jina la utani hilo Jogoo.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni timu moja bora sana, lakini ilikuwa na viungo kipindi kile kina Charles Boniface Mkwasa Master, ambao ni mmoja watu walikuwa wanamlainishia eneo la umaliziaji huyu Bongabonga. Kwa hiyo bado Yanga ile ilikuwa bora sana, na pengine Yanga ile ndo ambayo ilionekana pengine ingeweza kuchukua hata ubingwa wa Afrika. Hata kwenye mashindano ya Afrika ilikuwa na rekodi nzuri sana. Kwa hiyo inatufundisha huu mpira zamani watu waliucheza kwa kujitolea, lakini umesikia hapa mwenyewe anakuambia akapangiwa chumba tu kapewa na furniture. Chumba sio nyumba.
Chumba.
Kapangiwa chumba na furniture za chumba.
Magomeni.
Automatically tunajua leo wewe Azim chumba toka kitanda, godoro, labda kabati la nguo kimejaa hiyo chumba. Kwa hiyo unaona zamani mpira walikuwa watu wanajitolea, lakini walikuwa na ufundi wa hali ya juu.
Mm.
UFM kutoka Tabata.